County government disbursed the other day. Again, the issue of bursary. Those are the key issues that are bringing problem.
Watoto wanaozaliwa katika gereza la wanawake la Isiolo ama wale ambao huambatana na wazazi wao wanaotumikia vifungo tofauti katika gereza hilo sasa watapata mahala pazuri pa kulelewa ndani ya gereza hilo kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Innocent Ogaro, ujenzi wa kituo hicho cha kulelea watoto hao umefadhiliwa na hakimu mkuu wa mahakama ya Isiolo Lucy Mutai. Hatua hii itatoa mazingira bora ya kulelea watoto hao kinyume na ilivyokuwa hapo awali ambapo watoto wasio na hatia walikuwa wanashuhudia mienendo ya baadhi ya wafungwa ambayo sio ya kuridhisha.
Katika juhudi za kulinda maslahi ya watoto waliozaliwa au kuambatana na mama zao wanaotumikia vifungo gerezani, Hakimu Mkuu wa Isiolo Lucy Mutai anafadhili ujenzi wa kituo cha kulea watoto katika gereza la wanawake la Isiolo. Kituo hicho kinachotarajiwa kukamilika kabla ya mwisho wa mwaka huu kitatoa nafasi salama kwa watoto kucheza, kulala na kupata elimu ya awali ili kukuza maendeleo yao ya kijamii.
Children are innocent. Children are harmless. If they are allowed to come through the gate, they still can get their education here, the basic education. So it is something that I believe will be able to serve one too many.
Akizungumza katika hafla ya ujenzi wa kituo hicho, Hakimu Mkuu Lucy Mutai amesema kuwa wanawake waliokuwa wakizuiliwa pamoja na watoto wao katika vyumba vya gereza wamekuwa wakikumbwa na changamoto za watoto kujifunza mienendo potovu kutoka kwa wafungwa wengine gerezani. Aidha, ameongeza kuwa kituo hicho kitaleta faraja kwa watoto hao na kuwawezesha kupata elimu ya msingi kabla ya kurejea katika jamii wakati vifungo vya wazazi vinapokamilika.
You realize that some have allegedly committed serious offenses like being in possession of cocaine. Others are found trafficking in human beings, and those offenses are considered to be quite severe. And again, these are the same people you find that they are young mothers. So when they are put in the remand prison, they have no one else to leave their children with but to come with their children to await their fate as they wait for their trials.
Kulingana na afisa mkuu wa gereza Lucy Gacheri, ujenzi wa kituo hicho ni mojawapo ya hatua muhimu katika kukuza maendeleo ya kijamii, haswa kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu ya gereza.
Kuna mama wengine hawana nidhamu kwa hiyo nyumba yenye wanaishi. Kwa hivyo hao watoto wanaweza kutoka hapo na tabia zenye ambayo sio mzuri. That's why tunaomba wawe separated kwa daycare, ndio mtoto akitoka kwa prison asitoke na tabia ile amesoma pale kwa.
Ujenzi wa kituo hicho unatarajiwa kukamilika mwezi Desemba mwaka huu, na jamii na wadau wa maendeleo wameombwa kuchangia katika kufanikisha safari hii. Innocent Ogaro, KTN News.
Na bila shaka hakimu huyu anastahili kuvuliwa kofia kwa jitihada hizo. Tunamtakia kila la heri. Soko la mifugo limeanza kunawiri hasa